Unapokutana na sura yangu maji, that's obvious utakuwa unajua kwamba ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi ndo Mr. Update wako, nafahamika kama Danzo. Mikononi mwangu ni kwamba sifa za Babutale kwenda kwa Diamond zinazidi kuongezeka. Tumepewa push kubwa sana na MBet pembeni na DStv. Mchongo ni hivi, kumekuwa kuna stories nyingi sana kumuhusu Diamond Platnumz. Watu wamekuwa wakimsifia sana Diamond Platnumz. Wengine wamekuwa wakisema Diamond ndo msanii wa kwanza Tanzania. Wengine wamekuwa wakisema Diamond ndo msanii pekee tajiri Tanzania. Kila mtu amekuwa anasema ya kwake. And hapa kipindi cha katikati tulikutana na zile taarifa za kila mtu anajisikia kivyake. Wengine wanasema Diamond hajawahi kutangaza Tanzania, wengine wanasema Diamond mchoyo, wengine. So kila mtu alikuwa anatoa comments zake and basically hatuwezi kuzizuia kwa sababu hivyo ndivyo kila mtu ambavyo anahisi. So far so good ni kwamba meneja wa Diamond Platnumz Babutale amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitoa maneno mazuri sana kwa Diamond na kumsifia sana. And mkononi mwangu ni kwamba ameongeza sifa ambazo huwa anampatia Diamond na pengine kamuongezea jina kwenye tasnia ya Diamond Platnumz ya muziki. Iko hivi. Diamond sasa hivi na timu yake wako zao Zanzibar, wanakula good time. Ingawa kwenye baadhi ya post kutoka kwa watu wa Diamond Platnumz wa karibu inaonyesha kwamba wapo kwenye serious meeting, short meeting. Kutoka kwenye page ya mtu kama Romy Jons ilituaminisha hivyo kwamba wapo kwenye short meeting pale kipande cha Zanzibar. Mchongo ni kwamba Babutale aliposti picha ikiwa inamuonyesha yuko yeye na Diamond, alafu Diamond anaendesha kigari fulani hivi cha chekundu, kisha akaandika huyu ndiye dereva wa huu muziki wa Bongo Flava na mimi ndo msoma ramani, alafu akaweka hashtag Black Godfather, hashtag Malengo. So comments zimekuwa nyingi kwamba so ni kama vile Babutale anaongeza jina tena kwenye career ya Diamond Platnumz na kumuita dereva wa Bongo Flava. Wapo ambao walitoa comments zao kwamba yes, Diamond ana deserve kuwa dereva wa Bongo Flava. Wapo ambao walisema hadeserve pia, lazima wapatikane wote wawili. Wapo ambao walisema zaidi ya, na wapo ambao wamesema Diamond anapewa tu sifa. So ukisoma comments unakutana na kila mtu alikuwa na maoni yake, kila mtu alitoa maoni yake kuhusiana na jina hili jipya ambalo Diamond Platnumz amepatiwa na meneja wake Babutale. Mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba wewe unahisije? Diamond ni kweli ni dereva wa Bongo Flava? Ukisema dereva manake ndo anaiendesha, si ndio? Anaipeleka hapa, anakunja kona ya kushoto, anakunja kona ya kulia. Ni kweli iko hivyo? Kama iko hivyo drop your comment. Kama haiko hivyo pia drop your comment. Maoni yako ni muhimu sana. Nataka nikusogezee mchongo kwa 2020 ni kwamba sasa hivi mchongo ni DStv maji. Kama hauna kingamuzi cha DStv umechelewa, lakini haujachelewa sana. Pata kingamuzi chako sasa hivi cha DStv kwa wakala yeyote ambaye yupo karibu na wewe, alafu uchukue kifurushi chako cha DStv. Na sasa hivi kuna bonge la ofa mwanangu. Ofa hii hapa inafahamika kama tia kitu upate vitu. Mchongo upoje? Mchongo uko hivi, simple sana na rahisi sana. Ni kwamba tia kitu weka vitu. Sasa hivi ukiwa na kifurushi chochote kile cha DStv, simple sana. Ukinunua kifurushi kingine au ukinunua tu kifurushi kipya cha DStv, basi unapandishwa kile kifurushi ambacho umenunua, unapelekwa juu kidogo. Kwa mfano ukinunua kifurushi cha family unapelekwa kifurushi cha compact ambako channels na vitu tofauti tofauti vinazidi kuongezeka. Au kwa mfano wewe unanunuaga sana kifurushi cha bomba, ukinunua kifurushi cha bomba this time basi utapelekwa kwenye kifurushi cha family ambacho ni cha kikubwa zaidi, yani kiko juu zaidi. Lakini pia sasa hivi tumeona ligi tofauti tofauti zinachezwa, teams zinachezwa nyingi sana, teams zinacheza nyingi sana, huyu anashinda, huyu anashindwa, huyu anashinda, yule anapigwa, huyu ana draw. So unaweza kufanya hizi team au hizi mechi kuwa mtaji wako na MBet. Simple sana. Unachotokea kufanya mwanangu ni kujua tu hizi team zinachezwa ngapi, timu gani inachezwa, na ukishindwa kabisa kujua unaweza kuingia kwenye website ya MBet ya www.mbet.co.tz, unakutana na ratiba kule ya mechi inayochezwa. Alafu shusha mkeka wako swafi kabisa, yani sema leo nampa Man U, leo nampa Barcelona, leo nampa Madrid. Leo bana fulani ata draw. Leo bana, yani venye unaweza tandika mkeka wako safi kabisa na MBet. Ukimaliza kufanya hivyo, simple sana, tia hela yako ndogo tu unayotaka wewe, kiwango kile kidogo kabisa ambacho uko nacho kwenye simu, alafu MBet wanakufanya uwe mshindi kama utakuwa umepata kabisa kwa uzuri zaidi kwenye kubet zile mechi ambazo umebet. MBet wanakwambia nyumba ya mabingwa. Big shout out to man behind the camera anaitwa Mkogoti.